Huwa nazikumbuka sana nyakati za kitanda alicholalia mhalifu kupigwa mawe, kutukanwa, na huwa nazikumbuka sana nyakati za mochwari iliyobeba mwili waliyekuwa kwenye matusi ya kitanda hicho kuanza jitihada za kupongezwa, kupigiwa makofi na kusimuliwa wema wake katika uhai wake. Na huwa nazikumbuka sana nyakati za jeneza lililobeba mwili huo, nazo zikiwa sawasawa na nyakati za wakati mwili ukiwa kwenye mochwari. Huwa nazikumbuka nyakati za kila mmoja akisimama na kuelezea vizuri sana kuhusu umahiri, uhodari, wema na uzuri waliyekwisha ingia kaburini. Na huwa nazikumbuka nyakati za watu wale wale kusahau kwamba hawakuwahi kuwa na neno zuri alipokuwa kitandani. Hili nifanya nikumbuke kwamba maisha ya mwanadamu kwenye kila ulimwengu anaokanyaga huwa una neno. Fafanuzi ya haya niliyoyasema, kutoka Albert Chalamila kutoka Kagera kuja Dar es Salaam zilikuwa ni pongezi. Inawezekana sikuambiwa ubaya. Na Albert Chalamila kutoka Kagera au kutoka Dar es Salaam kwenda pengine Katavi, Ruvuma au mahali pengine, maneno ambayo ningeweza kuambiwa ingelikuwa tulijua ataondoka hapa, kwa sababu yule bwana ni mlopokaji sana, yule bwana ana matusi sana, yule bwana si mtu wa mshikamano sana. Lakini mama yangu Mama Madenge, wakati tunatoka Lindi kuja Dar es Salaam, maneno yalikuwa tulijua unastahili sana, tulijua unafanya kazi sana, tulijua wewe ni senior sana. Lakini Mama Madenge yule yule kutoka Dar es Salaam kwenda Ruvuma, tulijua hapa Dar es Salaam hatapaweza, tulijua hapa Dar es Salaam ataondoka, tulijua hapa Dar es Salaam iko hivi. Nihitimishe kwa kusema matusi ya aina yoyote ambayo mnaweza mkawa nayo hajayatamka Mheshimiwa Rais, wanatamka wanadamu. Kwa lugha nyepesi, kasimameni kutekeleza jambo huku mkiamini mwanadamu ana majibu ya aina mbili, utakapofaulu ana majibu na utakapofeli ana majibu. Mkasimame mkafanye kazi bila woga wowote, kwa sababu ni kama mtu anayekutishia kifo akikwambia ukifanya hivi ni utakufa, huna sababu ya kuogopa hata kidogo, kwa sababu ukifanya utakufa na usipofanya utakufa. Nihitimishe tu kwa kusema mimi nimefanya kazi na wewe Nguvila kwa muda wa miezi kadhaa, nafahamu pia uwezo wako. Nimefanya kazi na Mama Madenge, nafahamu pia uwezo wenu. Mamlaka inapopanga vituo vya kazi itazame na be focused kwenye mamlaka hiyo. Leo nilikuwa namtania mtu pale Ikulu kwamba kwa nini wengi tumekwenda pale macho yetu kama mekundu na kama mevimba vimba kidogo. Nikamwambia wala sio kwa sababu ya saumu, ni kwa sababu kuna kitu kimeibuka kinaitwa masaa ya zuhura. Masaa ya zuhura yakishapita ndio tunakwenda kulala, na masaa ya zuhura yanaanza saa 6 mpaka saa 10 kasoro. Yakipita masaa ya zuhura tunakwenda kulala. Sasa masaa ya zuhura wakati fulani yanakutana na asubuhi, kwa tunaamka wakati usingizi haujaisha. Lakini masaa ya zuhura yana maana kubwa kwetu kwamba tukafanye kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametaka, tukafanye kazi kama ambavyo wananchi wanataka, na tukafanye kazi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inataka. Mimi niwaombe kwa huyu mgeni anayeingia tumpe ushirikiano, tuache vijimaneno maneno. Vijimaneno maneno havitujengi. Vijimaneno maneno vinatuharibia move ya kiuongozi. Tukasaidiane. Mimi nihitimishe tena kwa kusema Mkoa wetu hautajengwa kwa vijimaneno maneno. Leo umekuwa katibu tawala mkoa, kesho unaweza kuhamia mkoa mwingine. Leo tumepata vituo, kesho tutapata vituo. Zote hizi ni wishes za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo yoyote aliyepata nafasi leo, kesho anaweza akapata nafasi nyingine zaidi, au anaweza akashushwa zaidi, lakini mpangaji ni Mungu kupitia mkono wa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa mimi niwaombe sana na nisisitize tena kwamba haya, wakati wote mnapofanya kazi, ikumbukeni hadithi ya mgonjwa aliyopo katika kitanda kilichopigwa mawe, na ikumbukeni hadithi ya mgonjwa yule yule akiingia kaburini kama maiti inayoshangiliwa kwamba imetenda kazi kubwa sana katika ulimwengu. Unajiuliza, ni mgonjwa yule yule ambaye hakurudi tena kwenye utumishi kwa ajili ya kufanya kazi na kuonyesha amefanya kazi kwa hodari mpaka anafariki, ni lini tabia yake imebadilika, akiwa kitandani kuwa mwizi na akiwa kwenye jeneza kuwa mtu mwema? Hii inatudhihirishia msichoshwe na maneno ya wanadamu wanaofeli katika majukumu yao. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu wajumbe, mimi ni mgeni Dar es Salaam. Jina langu ninaitwa Toba Alinasoni Nguvila, ndiye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nasema ni mgeni Dar es Salaam kwa sababu nimetoka Kagera. Nilikuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo kubwa niseme hodi Dar es Salaam, hodi. Hodi Dar es Salaam, hodi. Hodi Dar es Salaam, hodi. Zaidi nitatumia muda mrefu sana kujifunza, kwa sababu bado hata kuperuzi mafaili sijaanza, ndio nimekabidhiwa jana ofisi. Nikisema mengi hapa nitakuwa ni mwongo. Ninachowaomba ni ushirikiano. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert John Chalamila kwa namna alivyofanya kazi akisaidiwa na dada yangu Rehema Madenge. Lakini niwaombe sana ushirikiano kwangu mimi, lakini ushirikiano zaidi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunapokuwa tunafanya kazi pamoja. Sina mengi ya kusema leo, zaidi nimewafahamu, nimewajua, wengine ninawafahamu tulikuwa wote wakuu wa wilaya, wengine ninawafahamu tulikuwa wote makatibu tawala wa wilaya, wengine nimewafahamu tulikuwa wote kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini leo niko hapa kama mtendaji mkuu kwa ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ushirikiano ndio jambo la msingi. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mabadiliko ni kitu cha kawaida, na katika utumishi wa umma mabadiliko, kuhama vituo vya kazi ndiyo utumishi wa umma. Kwa hiyo imempendeza Mheshimiwa Rais nihamie katika mkoa wa Ruvuma. Karibuni sana Ruvuma. Karibuni sana, karibuni tukalime kule. Sisi ni wakulima. Hapa Dar es Salaam ni wafanyabiashara, lakini Ruvuma ni wakulima. Kwa hiyo karibuni twende tukalime kule Ruvuma, tuilishe nchi. Ruvuma ni moja ya mikoa ambayo inalisha Tanzania. Kwa hiyo huko sisi ndio tunawasustain nyinyi. Karibuni sana katika hilo. Lakini kwa dhati ya moyo wangu niwashukuru sana sana. Nimejifunza mengi. Niombe kuwaaga rasmi. Kwaherini mkoa wa Dar es Salaam, lakini karibuni mkoa wa Ruvuma. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana Kamati ya Usalama ya Mkoa. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ukituunganisha mara kadhaa na idara mbalimbali za serikali zenye malengo makubwa ya kulitumikia taifa, lakini kupitia mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunazo idara ambazo Ambazo zilikuwa zikihitaji huduma za kiusalama kupitia vyombo vyetu vya usalama, nikiwa na wenzangu pale, lakini kwa karibu sana ulikuwa ukitupa taarifa mbalimbali, nini tunapaswa kutekeleza kuhusiana na masuala ya kiusalama, nini hakipaswi kufanywa ambacho kinawaudhi wananchi, lakini nini ilani ya chama tawala, ruling party, ambayo chama tawala ndio kimeweka serikali na serikali ndio sisi, inataka tufanye sisi kama watu wa kamati ya usalama. Umetusaidia sana kupitia kwa Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa, lakini mwenyekiti wa kamati ya usalama. Sehemu kubwa ya Dar es Salaam kuwa salama ni sehemu ya matokeo yako wewe chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama Mheshimiwa Albert Chalamila. Tunakushukuru sana kwa miongozo ya karibu, tunakushukuru sana kama kiongozi, lakini tunakushukuru sana kama dada. Heshima kubwa ambayo ulikuwa unatupa ilitufanya tutoe maarifa yetu katika kutekeleza majukumu yetu bila woga, lakini kwa kuzingatia sheria za nchi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu nadhani hayo maneno yanatosha mimi kuyasema, lakini tukukaribishe sana Mheshimiwa Nguvila, katibu tawala wa mkoa, ambaye kimsingi kupitia kwako ninaamini huduma za kikazi, za maelekezo, lakini pia uwezo wa kusikiliza ushauri kutoka kwa wataalamu, technical issues za kiusalama, tunaamini pia tutaendelea kuzipata kutoka kwako, na sisi tukuahidi kukupa huduma ya kiusalama iliyoboreka ili uende kutimiza yale malengo sasa ya kukusanya kodi kama ambavyo tumesikia pale Mheshimiwa Rais akisisitiza jambo hilo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunakushukuru kwa fursa hii, tukutakie heri Mama Rasi, lakini tukukaribishe sana Dokta hapa Dar es Salaam. Nawashukuru sana.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.